Naitwa Chifu Mtwale Isambe Lugali Buliho kutoka himaya ya Buha Elju Kasulu Kigoma. Mimi kama katibu wa Umoja wa Machifu na Wazee wa Kimila mkoa wa Kigoma, leo nimebahatika kushuhudia mtanange kati ya Mashujaa Kigoma na Tanzania Prison. Mpira umekuwa huwezi kusema chochote kwa sababu mpira leo haujachangamka sana kama Mashujaa anavyojua. Leo wamecheza kifamilia zaidi, sio kivita. Lakini tuseme kwamba mpira wa Tanzania Prison ni mpira wa asili ambao unajulikana, sio mkali sana na wala sio mdogo sana. Ila kwa timu yetu ya Mashujaa leo imecheza mpira ambao hauchangamshi. Ndo ambacho nimekiona kwa leo.
Maoni yako.
Upande wa Mashujaa wanatakiwa kuongeza pressure zaidi. Leo wamecheza mpira wa kulizika sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mashujaa bado wana kazi ya kuongeza tunasema kuongeza kasi ya mpira. Mpira ni wa baridi sana kwa Mashujaa.
Kwa majina yangu naitwa Maria Shila, ni afisa wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC, na ninajisikia faraja sana kuona mechi nzuri, na sisi kama wadhamini wa ligi ni fahari yetu kuona kwamba mpira unachezwa vizuri kwa viwango vizuri. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona mchezo mzuri siku ya leo. Nashukuru uongozi wa uwanja wamejitahidi kuhakikisha kwamba organization imeenda vizuri. Kwa hiyo nashukuru sababu kila kitu kimeenda vizuri.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama. Mechi ilikuwa nzuri, hatujapata majeruhi so far. Tunashukuru kwa hiki tulichokipata. Mwalimu aliwaelekeza kwa maana kwenye uwanja wa mazoezi wamekuja kufanya execution kwenye mechi husika, lakini tumeshindwa kupata matokeo. Na kwa sababu pia wanasema kupata hakuna kudogo. Kwa hiyo as long as hatujapoteza, kupata hakuna kudogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajiandaa na mechi inayofuata.
Ulisema kwamba mtakuwa na katika mechi 15 za nyumbani zote mtatamani kupata matokeo.
Ndiyo.
Leo mechi ya pili sare kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, Semaji Sokwe, imekuwaje?
Kama nilivyosema, mechi ilikuwa ya ufundi na mambo mengi, wapinzani wetu wamecheza vizuri, walijiandaa pia. Kwa hiyo kwenye mpira kuna matokeo ya aina tatu, kuna kupata sare, kushinda na kufungwa, lakini sisi hatujafungwa wala hatujashinda, tumepata sare. Kwa hiyo all in all tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata, na inshallah hizi mbili ambazo tumezikosa hapa tutaenda kuzipata kwenye kiwanja cha ugenini.
Sawa.
Yaani ngoja kwanza niseme kitu kimoja. Yaani ukifikiria jana umefanya kitu kikubwa sana, ujue leo hujafanya kitu. Sijui unanielewa. Yaani kama wewe unaanza kusema msimu uliopita ilianza hivi, msimu huu imekuwa hivi, yaani siku hazifanani. Ndio maana kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo tunasema kilichotokea msimu huu akiakisi kilichotokea msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu nilisema na niliwahakikishia Watanganyika tutapata pointi 15 hapa, lakini leo tumepata pointi 1 na wenzetu wamepata pointi 1. Pointi 1 imeenda kwa chama cha mpira, tunashukuru. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa mechi inayofuata, na inshallah hizi mbili tulizozipoteza hapa basi tunaanza kuzipata ugenini, na hiyo nasema kwa nguvu ya tano, atakayekutana na sisi mechi inayofuata iwe ugenini au nyumbani, atakutana na kichapo ambacho atajuta kwa nini Prison alipata sare hapa Lake Tanganyika.
Anayefuata ni nani ambaye unaenda kuzichukua hizo alama hizo?
Huyu ambaye wewe unamfahamu, Yanga Afrika,
Waambie sasa Watanganyika kusikia unakwenda kukutana na Yanga, unakwenda kumtandika.
ambacho wao hawaamini kitatokea, basi ujue ndo ambacho kitatokea. Na mark my words, Yanga anaenda kufa Chamazi tarehe 16 Septemba.
Asante.
Nashukuru.
Kwanza kabisa ni kweli kama ulivyosema, mechi ya kwanza turn up ya watu uwanjani kidogo ilikuwa low kwa sababu ya kimazingira. Kama unafahamu, kulikuwa kuna mechi zingine ambazo zimeingiliana na siku ile ya mchezo wa Mashujaa dhidi ya Dodoma FC. Leo hakuna matukio mengine yoyote ambayo yaliyofanya watu wawe bize nje ya uwanja. Kwa maana hiyo concentration kubwa na imekuwa ni Lake Tanganyika Kigoma. Kwa hiyo ndio maana unaona pia vile vile idadi ya watu washabiki wamekuja kwa wingi uwanjani. Na mimi kama mwenyekiti wa hamasa, kwanza nipende kuwapongeza washabiki wetu kwa namna ambavyo wameitikia wito wa kuja Kuisapoti timu yetu, japo kidogo matokeo hayakuwa rafiki sana kama ambavyo vile tulitarajia. Pointi moja alhamdulillah, lakini yote kwa yote ni kwa sababu pia vile vile ya nguvu ambayo washabiki wetu wa Tanganyika kwa ujumla wameionyesha kwenye mchezo wa leo.
Sawa, kwa jinsi ambavyo mnaiona timu na sasa hivi mchezo mwingine unakwenda ugenini. Nini mipango ya kamati ya hamasa katika michezo ambayo itarejea hapa nyumbani kuhakikisha kwamba uwanja unajaa na watu wanakuwa na hamasa hiyo kutamani timu yao kupata matokeo, kushangilia mwanzo mwisho?
Mipango yetu ni thabiti, mipango yetu ni ile ile ya mara zote, kuwafikia wananchi, kuwafikia washabiki, kuwafikia wapenzi wa soka na kuwahamasisha. Na ili unaliona sasa hivi likija kidogo kwa utofauti. Umeona mchezo wa kwanza na mchezo wa pili umekuwa ni tofauti. Lakini tunatarajia pia michezo mingine ambayo itafuata kwenye ardhi ya Kigoma. Nyie ni mashahidi, mtashuhudia hapa jinsi ambavyo mabadiliko yataendelea kuwa improved, hasa hasa katika watu kuingia uwanjani. Kuna kitu kimoja tu ambacho mimi kama mwenyekiti wa hamasa, na hiki nitakuwa ninakizungumza mara kwa mara, hasa hasa kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu kwa hivi karibuni, hasa hasa hata mchezo wa leo, tumeona wanafanya maamuzi last minute. Yaani ile dakika ya mwisho mtu ndo anafanya maamuzi. Kwa mfano, mtu anakuja dakika 5 zimesalia kuanza kwa mchezo ndio anakuja kukata tiketi. Wakati utaratibu wa ukataji wa tiketi NBC huwa wanatangaza siku kadhaa kabla na vituo vinaainishwa. Inawezekana masuala mazima ya vipato na vinginevyo, lakini niendelee kuhamasisha washabiki na wapenzi wa Mashujaa, wanasoka, wapenda soka wengine hapa Kigoma kwamba kujiwekea plani hasa hasa katika haya masuala ya manunuzi ya tiketi. Kwa kuwa ratiba ipo na kila mmoja anajua kabisa kutakuwa kuna mechi inachezwa siku fulani, basi tujiandae kuzikata tiketi zetu mapema ili kuepuka usumbufu ambao umeonekana hapa viwanjani. Lakini hiyo ni kwa upande wa mashabiki, na pia vile vile napenda kuwakumbusha bado tunayo nafasi ya kuendelea kukata tiketi mtandao kupitia Ncard. Ncard wana application yao ambayo unaweza ukanunua tiketi bila usumbufu. Na washabiki wengi ninaamini wana smartphone, yani wana hizi simu janja ambazo una uwezo wa kupakua hii application ya Ncard, ukaingiza namba zako za kadi, ukasajili akaunti yako kupitia Ncard na ukawa unakata tiketi kupitia simu yako popote ulipo, iwe nyumbani iwe wapi, na utaepuka adha hizi za kuja kusongamana na watu kutafuta tiketi, mechi inaanza ukiwa bado uko nje. Sasa nikirudi kwa upande mwingine wa mwisho, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa ninawaomba TTCL kupitia huduma yao ya kukatisha tiketi. Nilikuwepo nje ya uwanja tangu dakika ya kwanza mpaka dakika 30. Lengo nikiangalia washabiki wangu ambao tuliwaita kuja uwanjani wana access vipi uwanja. Mpaka inaelekea half time bado kuna idadi kubwa ya watu walikuwa wanakata tiketi, na pale nje kulikuwa kuna gari moja tu ambalo ndio linakata tiketi. Niwaombe TTCL kwamba kwenye michezo kama hii, kwa sababu Kigoma ina wapenzi wengi wa mpira wa miguu, basi kama wataweza, na naamini uwezekano upo na umo ndani ya uwezo wao, kwamba siku za mechi angalau kuwepo na magari zaidi ya matatu ya kuuza tiketi uwanjani, kuepusha hii misongamano ya watu kutegemea gari moja kukata tiketi. Kwa hiyo tuongeze wigo wa ukatishaji tiketi nje ya uwanja, ziwepo na station hata 4, ikiwezekana hata 5, ili watu wafike wana access moja kwa moja uwanja na hawapati adha yoyote ya kupata tiketi. Hili naamini manager wa TTCL Kigoma popote alipo anaweza akanisikia, na lileta kama ombi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa, nikiwa nawapigia debe au nawatengenezea mazingira washabiki wangu waweze kupata tiketi kwa urahisi.
Mashujaa kama ambavyo tumeishuhudia imecheza mechi nzuri, isipokuwa kama ambavyo tunafahamu sasa hivi ni mwanzo wa ligi, pia timu zimejizatiti, zimekaa vizuri. Ukiangalia hata Prison namna ambavyo wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Vinginevyo Mashujaa tulikuwa tunapata ushindi mapema kabisa. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kawaida kabisa ambayo naamini Mashujaa wataendelea kuimarika kadri ambavyo ligi inavyozidi kuendelea. Kama ambavyo inafahamika kwamba sasa hivi ni mechi za mwanzoni. Kwa hiyo timu pamoja na kwamba tayari ina maandalizi, lakini inaendelea kujiimarisha zaidi na kukaa sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini mechi ambazo zinakuja timu itafanya vizuri. Na ukiangalia hata msimu uliopita hapa Prison walikuja hapa wakaondoka wameshinda. Lakini sisi tulivyokwenda kule tukaenda kushinda 3-0 uwanja wao wa nyumbani. Sasa ukiangalia hivyo utajua kwamba tumeangusha pointi 2 leo, lakini hizi tutaenda kuzikava kwenye mechi zingine za ugenini. Kwa sababu ligi ya sasa ni ubora wako na uwezo wako. Unaweza ukashinda popote, unaweza ukapata matokeo uwanja wowote. Kwa hiyo mimi ni wasii mashabiki na wapenzi wa Mashujaa wa mkoa wa Kigoma waendelee kuwa na imani na timu yao. Na ukiangalia timu inaendelea kuimarika vizuri zaidi. Naamini tutafanya vizuri katika games zijazo ambazo sasa tunakwenda ugenini. Kwa hiyo hicho nachoweza kuzungumza kwa hatua sasa. Tunafahamu, lazima tukiri kwamba mechi inayokuja ya tarehe 16 na Yanga ni mechi ngumu. Hilo lazima tufahamu kwa sababu tunafahamu ubora wa Yanga, lakini vile vile sisi kama Mashujaa pia tumejiandaa. Tunaamini kabisa tutaenda kuonyesha upinzani wa kiwango cha juu dhidi ya Yanga. Na watu wasishangae tukapata matokeo. Kwa sababu watu wanakalili, wanafikiri kwamba kwa sababu Yanga ipo kwenye kiwango cha juu sasa hivi ni kwamba na sisi Mashujaa tukienda kule tunaenda kupoteza. Hapana. Mtakumbuka msimu uliopita tulicheza na Yanga. Yanga alitufunga goli moja tulikuwa katika mechi ile ya ugenini. Hata ile goli moja lilipata kwa mbinde sana. Kwa sasa sisi hatuendi kucheza na Yanga eti kwa kuogopa, kwa sababu wao wako bora sasa hivi, wao kwamba ndio timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa. Sisi hilo hatuhofii. Kama mnavyofahamu, Mashujaa tutakwenda na tutacheza na tutaonyesha upinzani mkubwa, na lengo kubwa ni kuondoka na pointi. Kama sio pointi 3 basi tutapata hata pointi 1.